Magembe umevamiwa bro. Mbili, Magembe unaamini kuwa mtakatifu kuliko mtoka mbali, kuliko makanisa mengine yote. Tatu, Magembe unategemea mihemko. Nne, Magembe ni kama Wasabato Masalia. Tano, Magembe ni kama Siloamu. Kwa dakika moja tu tumsikilize kijana hapa.
Magembe umevamiwa bro. Mzee Magembe, baba yangu wa kiroho, sijawahi kuongea tangu ametoka TAG. Ngoja niwaambie ukweli sasa. Magembe kavamiwa. Yaani yeye anaamini mtakatifu kuliko mtoka mbali, mtakatifu kuliko TAG wote, mtakatifu kuliko makanisa yote. Sasa ngoja niwape siri. Mnaona mzee Magembe yule? Mnaona hiyo kanisa anatumika nayo hiyo? Akienda vibaya watamuua. Kashakamatwa mzee. Hana muda wa maombi, kumbuka amezeeka. Akijichanganya kufunga siku 20 anakufia huko. Kwa sasa Magembe ategemei Roho Mtakatifu aamue. Anategemea theology, anategemea mihemko na misimamo. Moment ukiona we ni perfect kuliko wote, imekula kwako. Kwani Wasabato Masalia si kama Magembe? Kwani Siloamu? Yaani mzee Magembe alikofikia, akiendelea hivyo miaka 3 na Siloamu kitu, hamwezi kuniamini leo, mtaniamini nitakapotokea.
Mimi hapa jambo kubwa ambalo nitalichambua ni kuhusiana kujifanya mtakatifu. Nahisi moja ya kosa lililozalisha makosa mengine yote, maneno mengine yote, udhalilishaji mwingine wote, matusi mengine yote dhidi ya Magembe, nadhani kosa kubwa hapa ni linaweza likawa ni anajifanya mtakatifu kuliko mtoka mbali ama kuliko makanisa mengine yote. Mimi nataka nichambue kidogo hapa kuhusiana na utakatifu utokanaje? Utakatifu ni nini? Hilo moja. Lakini mbili, je, inawezekana mwanadamu mmojawapo akawa mtakatifu sana kuliko wengine? Naanza kama ifuatavyo. Nijuacho kwa mujibu wa Biblia, utakatifu ni kufanya sawasawa, kunena, kutenda sawasawa karibu mambo mengi au mambo yote uliyotakiwa kuyanena. Kutenda au kunena, kufanya sawasawa mambo mengi ulivyotakiwa kufanya ama kunena. Tunakuja kwenye jambo la pili. Je, mtu aweza kuwa mtakatifu kuliko wengine wote akajiona hivyo na akajisema hivyo? Kwa mujibu wa Biblia jibu ni ndio. Kwa mujibu wa Biblia jibu ni ndio. Mtu aweza akawa mtakatifu kuliko wengine wote na akajiona hivyo. Mtu anaweza akawa mtakatifu kwa sababu utakatifu ni kufanya vizuri, kufanya sawasawa, kufanya kwa bidii, kufanya kwa umakini, kufanya sawasawa mambo yote au mambo mengi ambayo ulitakiwa ufanye kwa namna uliotakiwa kufanya. Kwa hiyo tutakubali, kabla sijasoma Biblia, tutakubaliana kwamba kufanya vizuri mambo mengi, kusema vizuri mambo mengi, wanadamu tunatofautiana. Wapo wanaokuwa wamefanya vizuri zaidi mambo mengi, wapo wanaokuwa hawajafanya vizuri zaidi mambo mengi. Kwa hiyo kuna mtakatifu kuliko watu wengine. Kwa hiyo kuwa mtakatifu kuliko watu wengine kwa mujibu wa Biblia sio dhambi, sio vibaya, na kujiona hivyo Sio dhambi, sio vibaya. Na kujisema hivyo sio dhambi, sio vibaya. Na watu kukusema au kukuona hivyo sio dhambi wala sio vibaya. Hebu nisome maandiko ambayo, ingawa huyu ninayesoma hapa ni adui wa wengi. Kuna wakati wanasemaga ikiwa mpaka watu waliomo kwenye Biblia humu, ambao Biblia inatambua kama walikuwa wema, ambao tunatokea kujifunza sasa hivi, nao wanapingwa kwamba walikuwa wabaya, huwa kuna mara nakubali kwamba kwa kweli kwa mimi sina sasa la kusema na la kufanya ambalo au mwanadamu yoyote aliyepo duniani sasa hakuna wezalo kufanya ambalo linaweza likaleta likafanya watu wamuone kuwa kweli ni mwema. Kuna kiumbe humu anaitwa Yohana Mbatizaji na kiumbe anaitwa Paulo. Kwa sasa wachungaji na wahubiri wengi ambao hasa wamepitia theolojia, mara nyingi Paulo na Yohana Mbatizaji ni adui. Yesu amemkiri Yohana Mbatizaji kwamba ni mwanadamu bora zaidi miongoni mwa wanadamu waliopata kuishi, waliozaliwa na wanawake. Petro amemkiri Paulo kama ni mtu mwenye hekima ya juu sana, ambaye Petro anayemkiri Paulo kwenye waraka wake ni Paulo aliyewahi kumkemea Petro. Alimkemea kwamba Petro unastahili makofi, unastahili hukumu, akamkemea mbele za wote. Petro anampongeza Paulo kwamba ni hekima yake ni ya juu sana, ambayo wengi wao huipotoa kama waipotoavyo na maandiko mengine. Lakini kwa sehemu kubwa ya wachungaji wahubiri ama waumini waliotokana na wachungaji wahubiri waliosoma theolojia humpinga na kumtukana sana Paulo. Moja andiko sasa ambalo Paulo aliwahi kusema kuhusiana na utakatifu kwamba kwa vyote vile mimi ni mtakatifu zaidi ya mitume wengine wote, ingawa ili aelewane vizuri na watu kama wewe, aisema ili chukulieni kama nanena kiwazimu. Lakini ajitokeze mtume, ajitokeze mhubiri ambaye amefanya mambo mengi, harakati nyingi zaidi ya mimi Paulo, ambazo kimsingi ilitakiwa ziwapate watu wa Mungu wengi kwa sababu ya kutimiza utakatifu wao. Nasoma andiko hilo katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura 11, naanzia mstari wa 21. Sema, nanena kwa jinsi ya kujidhiri kana kwamba sisi tulikuwa dhaifu, lakini akiwa mtu anao ujasiri kwa lolote, na nena kipuuzi, mimi nami ninao ujasiri. Wao ni Waebrania na mimi pia. Wao ni Waisraeli na mimi pia. Wao ni uzao wa Ibrahim na mimi pia. Wao ni wahudumu wa Kristo. Hapa kwenye mabano, na nena kiwazimu, mimi ni zaidi. Narudia tena, wao ni wahudumu wa Kristo na nena kiwazimu, mimi ni zaidi. Nimekwambia utakatifu ni kufanya kwa ufasaha, kwa ufanisi mambo mengi uliotakiwa kufanya. Hivyo anayeweza kufanya mengi zaidi kwa ufanisi, kwa ufasaha, anaweza kawa zaidi ya wengine, mtakatifu zaidi ya wengine. Si dhambi kujiona au kuonwa ni mtakatifu kuliko wengine. Sasa tuone amefanya nini Paulo ambacho anajiona zaidi, ingawa sasa ni kikwazo, ana kufuru kwa watu waliokuwepo wakati huo na hasa waliopo sasa. Sasa hivi hutakiwi kuwa mtakatifu zaidi ya wengine. Paulo anasema katika taabu kuzidi sana, maana yake nimetaabika kuliko wengine, katika vifungo kuzidi sana, nimefungwa kuliko watu wengine, katika mapigo kupita kiasi, nimepigwa sana kuliko mitume wengine, nilipokuwa nikitekeleza wajibu ambao ndio Mungu angetaka wanadamu tuutekeleze. Anasema katika mauti mara nyingi, kwa Wayahudi mara 5 nalipigwa mapigo 40 kasoro moja, mara 3 nalipigwa kwa bakora, mara 1 nalipigwa kwa mawe, mara 3 nalivunjikiwa jahazi, kuchwa kucha nimepata kukaa kilindini. Katika kusafiri mara nyingi. Kuna ambaye amevunja rekodi za kusafiri kama mimi Paulo nilivyosafiri. Hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari za taifa langu, hatari kwa mataifa mengine, hatari za mjini, hatari za jangwani, hatari za barabarani, hatari za baharini, hatari kwa ndugu za uongo, katika tabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, katika baridi na kuwa uchi. Bagairi ya mambo ya nje yako yanijiayo kila siku ndiyo maangalizi ya makanisa yote. Ni nani aliye dhaifu nisiwe dhaifu nami? Ni nani aliyekwazwa nami nisichukiwe kuliko huyo? Sitajadili sana hapa kuhusiana na majigambo ya Paulo, lipotovu, lipagani, lipinga Kristo. Sababu Paulo naye kwa sehemu kubwa ya mahubiri ya wahubiri walioenda vyuo vya Biblia, Paulo ni mpinga Kristo, Paulo ni mpagani, Paulo ni lijitu lenye mihemko, Paulo ni jitu lenye kujisifu na kujiona zaidi ya wengine, na moja ya wahubiri wa hovyo. Paulo ana sifa hiyo. Tuachane na Paulo, twende kwa Yesu. Baadaye nitajadili hayo mengine, mihemko, masabato, masalia na mengineyo. Yesu katika Yohana 8 mstari wa 46 anasema, ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye ya kuwa nina dhambi? Nami nikisema kweli, mbona nanyi hamsadiki? Yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu, hivyo ninyi hamyasikii kwa sababu ninyi si wa Mungu. Wakamjibu, 48, wakamjibu Wayahudi wakajibu wakamwambia, je, sisi hatusemi vema ya kwamba wewe Msamaria nawe una pepo? Yesu akajibu, mimi sina pepo, lakini mimi namheshimu Baba yangu na ninyi mwanivunjia heshima yangu. Nataka nijaribu kuonyesha kwamba karibu kila wakati mwanadamu aliposema ya kwamba mimi sina dhambi, wanadamu walimtukana. Mimi ni mtakatifu. Wengi wanasema Mbarikiwa unajihesabia haki. Kama huyu hapa kijana anasema Magembe unajihesabia haki, unajiona u mtakatifu kuliko wengine. Mimi huwa nawaambiaga, unataka nijihesabie dhambi wakati sina? Niambie moja. Wengine wanasema sisi ni majirani zako hapo, tunakujua. Sema jirani, wewe ndo mzuri kabisa, naomba ujitokeze, sema dhambi yangu. Hapa naongea majirani wananisikia hapa ninapoongea muda huu. Ukisikia kelele mbili tatu za majirani hapo, naona wanasikia ninayoongea. Wanasemaga jirani unayenijua nina dhambi. Jitokeze, sema, waambie watu, nenda polisi, nenda mahakamani, sema Mbarikiwa, sisi pale ni majirani, ana dhambi 1 2 3. Paza sauti kwenye mitandao. Unajihesabia haki, unataka nijihesabie dhambi wakati sina? Unajiona mtakatifu, unataka nijione mwenye dhambi wakati nimewajibika kwa mengi kwa namna ilivyotakiwa kuwajibika. Utakatifu ni kufanya vizuri, kufanya sawasawa mambo mengi kwa namna ilivyotakiwa kufanya. Kuwa mtakatifu zaidi ya wengine ni kuwa kwenye record za kuonyesha mambo mengi ambayo wengine wamefanya vizuri, wewe umefanya vizuri zaidi, umefanya mengi zaidi. Nimalizie andiko la wenye majigambo kwenye Biblia katika Samueli wa kwanza sura ya 12 mstari wa 3 anasema, nami nipo hapa, basi mnishuhudie mbele za Bwana na mbele za Masihi wake, nalitoa ng'ombe wa nani? Au nalitoa punda wa nani? Au nalimdhulumu nani niliyemdhulumu? Ni nani niliyemwonea? Au kwa mkono wa nani nimepokea rushwa ipofushe macho? Nami nitawarudishia ninyi. Nao wakasema, hukutudhulumu wala hukutuonea, wala hukupokea kitu kwa mkono wa mtu awaye yeyote. Ikiwa mimi nakuuliza, nina dhambi gani? Hatujaona, lakini tuko jirani na wewe, lakini hakuna mwanadamu mkamilifu, hakuna mwanadamu mtakatifu. Wewe umeshindwa wewe na mitamaa ya zinaa, umeshindwa wewe na tamaa ya mali unaifanya kuna mimakundi, kuna miurafiki, kuna mikawaida ya maisha ulio nayo inakupelekea ujikute lazima uwaze umalaya juu ya wanawake, juu ya watu wa jinsia tofauti. Lazima ni mtu ambaye uko tayari kutoa chochote, kupokea chochote ili uwe na vitu vya kujitambishia kwamba Mungu amenibariki. Yaani vile vitu kuna damu inalia, kuna mtu anatoa machozi, kuna damu imemwagika. Madam michungaji yenu iliyosomea theolojia, ambayo kimsingi mingi ya michungaji iliyosomea theolojia kimsingi imetokwa na ubinadamu, yani imesoma mbinu namna za kutokuwa na ubinadamu. Madam huko kwa michungaji, miaskofu, minabii, mitume, mihuni yenye roho mbaya, mitaperi, unachojua duniani hakuna watakatifu, na kama ni watakatifu ni level moja. Brother, mambo uliyosema Magembe kavamiwa bro. Angekuwa mbarikiwa mwite mzee Magembe kwa umri wa huyo kijana, kwa umri wa huyo kijana amwite hivyo Magembe. Nadhani palikuwa na matusi rundo, lakini kwa sababu hawa ni ulimwengu, ulimwengu wakubali. Jambo la pili, unategemea mihemko. Jamani, tujifunze kumkubali mtu kwa hatua bora anayokuwa nayo. Lakini kwa kijana kama huyu kumsema mzee kama huyu Magembe anatumia mihemko, anategemea mihemko. Kwa maisha gani wewe mtoto? Kwa maisha gani wewe kijana ulionayo? Kwa rekodi gani? Umesoma mahali tu pameandikwa bishop, na vihuni tu vya sasa mabarabarani humo vinakuwa ni vibishop. Kwa maisha gani? Kwa rekodi gani? Kwa harakati gani? Kwa mapambano gani ya kiimani Magembe akaingie kwenye mihemko ambayo mnamtukana nayo Mbarikiwa? Magembe ni kama Wasabato Masalia. Kweli kweli. Mwisho, Magembe ni kama Siloamu, tenda neno, shika neno, Elia Mungu wa pili aliyesema amepaa. Yote hayo mimi nimeshawahi kutukanwa nayo mpaka dakika hii. Wengi walitoa miaka mitatu hiyo miwili, mpaka dakika hii bado wananipa mitatu mingine. Sasa hao wote mara nyingi matukio yao yalikuwa ya muda mfupi. Kosa kubwa tu la Magembe na tuliowahi jaribu kuishi maisha aina hiyo, kosa kubwa ni kuwa mtakatifu, kujiona mtakatifu kuliko wengine, ama kufanya mambo mengi kwa nguvu kubwa, kwa umakini mkubwa, kwa wingi, kuyafanya vizuri. Hilo ndio kosa. Nice. Nimalize hili la wanaosema kwa nini unaweza ukawa unakata tu vipande, unachambua watu, unatumia vipande vyao, kwa nini nachambua wengine? Nikujulisha kwamba tunakata vipande tukiwa tuna tafsiri nia ya ujumla wa mtu huyo, kwa sababu hata Biblia tunasoma vipande. Biblia pia tunasoma vipande tukiwa tunaanza kuchambua sasa nia ya mwandishi ya kakipande hako tu. Biblia hatusome yote, tunasoma kipande. Lakini mbili, tunakata kipande, tunachambua wema au ubaya wa mtu anayekuwa amefanya, kwa sababu hata kwenye Biblia tunayoyasoma ni wema au ubaya wa watu. Ni watu walichambuana, walifafanuliana, Toleana maelezo, huyu kafanya vibaya hapa, Marko hapa kafanya vibaya, Petro hapa kafanya vibaya, Iskanda hapa kafanya vibaya, Yohana hapa kafanya vizuri, Herode hapa kafanya vibaya. Ni watu walichambuana, ni watu walipingana kwenye Biblia, ndiyo tunawachambua walivyofanya, ilivyo vibaya ama ilivyo vizuri, inavyoweza kuleta faida ama hasara kwa jamii yetu, na sisi tukifanya kwa sura kama ile. Kuna matusi chungu nzima. Mtu gani anafanya kazi ya kuchambua watu kama wachambuaji wa mpira? Jiunge kwenye siasa, jiunge kwenye uchambuzi wa mpira. Mahubiri ni kuchambua maisha ya watu yalivyo na madhara au yalivyo na faida, ili yaliyo na faida watu wengine wayafanye hivyo, ili yalivyo na hasara watu wengine waepuke kufanya hivyo, kwa sababu ya hasara. Umependa, hujapenda, unakubali, hukubali, ukweli naojua mwisho ndio huo. Ruksa kutukana kiwango chochote cha matusi. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani. Sema, itengeneze njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayefiwa, atakayeuawa, ama afae katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwenye haki, mwamuzi wa mwisho, yu karibu kuja. Hii ni maana neno Maranatha.